Ushiriki wa manispaa ya Iringa kwa sasa mmefikia hatua gani?
Aha, mashindano haya katika ushiriki wa halmashauri ya manispaa ya Iringa tumefikia hatua nzuri.
Mm.
Kwanza kabisa timu ambazo zimeshiriki katika michezo hii ni timu ya mpira wa wavu wanaume au volleyball.
Mm. Mm. Okay.
Mchezo mwingine ambao tunashiriki halmashauri ya manispaa ya Iringa ni mpira wa pete au netball.
Mm. Okay.
Na katika michezo yote tunaendelea kufanya vizuri. Tuko mwishoni katika netball katika hatua za makundi. Tunatarajia siku mbili zijazo tuanze hatua ya mtoano.
Mm. Okay.
Netball tumecheza timu na timu sita mpaka sasa.
Mm.
Tumeshinda timu nne, tumeshinda mechi nne, tumedraw mechi moja na tumepoteza mechi moja.
Okay.
Kwa hiyo tuko vizuri tu katika kundi letu, tuko nafasi ya pili. Kwa kweli tunaendelea vizuri kuipeperusha bendera yetu ya halmashauri ya manispaa ya Iringa, lakini pia sambamba na hivyo katika mchezo wa wanaume volleyball wameendelea kufanya vizuri kabisa na tumefika hatua ya robo fainali.
Okay. Mm.
Hatujapoteza mchezo hata mmoja katika timu ya mpira wa wavu wanaume. Tunaendelea kufanya vizuri. Dua zenu Wanairinga. Kama unavyofahamu mashindano haya tunashiriki halmashauri zote zilizopo nchini Tanzania.
Mm. Na Janet
Mchuano ni mkali kweli kweli, lakini tunapambana kuhakikisha tunaleta heshima katika mkoa wa Iringa na halmashauri ya manispaa ya Iringa kwa ujumla.
sawa, umezungumza kwanza, hongereni. Janet, tunafahamu manispaa ya Iringa kwenye nyanja nyingine imekuwa ikifanya vizuri, usafi, mkipambanishwa kwenye maeneo na halmashauri nyingine tunafanya vizuri.
Ndio.
Kwa Wanairinga, hasa manispaa ya Iringa, tunafahamu ndio makao makuu ya mkoa wa Iringa.
Ndio.
Maanake mkifanya vizuri manispaa, mkoa umeng'ara. Mnatuambiaje, tutarajie nini kutoka kwenu ambao mnashiriki haya mashindano, hasa hali ya ushindani mnayokutana nayo huko?
Ndio. Hali ya ushindani ni ngumu, sio rahisi kama unavyoweza kufahamu.
Mm.
Nafikiri umekuwa ukitufuatilia, tunabadilishana matokeo kila mara tukicheza, unaona Lawson.
Ndio.
Lakini na vijana ambao tumekuja kutoka halmashauri ya manispaa ya Iringa tunawawakilisha vizuri, lakini pia tunapewa nguvu ama sapoti na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Iringa Bi Zaina Mlawa, anatutia nguvu sana.
Mm.
Hata juzi alikuja na aliongea na wachezaji wote, alitupa moyo wa kuendelea kusonga mbele kuhakikisha tunaleta makombe nyumbani.
Okay. Na Janet, kwa upande wa wachezaji wenyewe hali zipoje? Kuna wengine pengine wamepata majeraha ama kuna lolote?
Kwa kweli wachezaji wako katika hali nzuri kabisa kiakili na kimwili, na tunaendelea kufanya mazoezi kila siku, hata siku ambazo tunakuwa hatuna mechi, lakini tunahakikisha tunafanya mazoezi kuweka mili katika hali ya utayari kwa ajili ya kufanya kile ambacho tunatazamia kukifanya kwa ubora na ufanisi zaidi.
Okay.
Hakuna majeruhi hata mmoja katika timu zetu zote mbili. Tunaendelea vizuri, afya zao zimeimarika vizuri. Kwa kweli tunashukuru Mungu na tunapata mawasiliano ya moja kwa moja na viongozi wetu ambao wako Iringa, akiwemo mkurugenzi pamoja na CMC kwa ujumla.
Mm.
Kwa kweli tunashukuru sana kwa ushirikiano ambao halmashauri ya manispaa ya Iringa inauonyesha kwetu. Huku Tanga tuko wachache, lakini nguvu kubwa pia inatoka Iringa kuhakikisha kwamba wanakuwa pamoja na sisi kutatua changamoto ambazo zitakuwa ni kikwazo za sisi wachezaji kufanya vizuri.
Mm. Sawa, Janet, tunamaliza mazungumzo yetu, tutawatafuta wakati mwingine, lakini kuna kingine kipya pengine ambacho mnakutana nacho huko nje ya michezo mnaweza mkawa mmekipata, kwa sababu mashindano haya pia yanaongeza fursa nyingine kwa halmashauri ya manispaa ya Iringa.
Nje ya michezo viko vitu vingi vizuri, lakini hatujaanza kuvizingatia sana kutokana na ratiba inatubana, ila kama unavyofahamu huku kuna upepo mzuri kutoka baharini, kuna samaki wazuri kabisa wanapatikana huku.
Mm. Okay, sawa sawa. Oh, kwa mnafanya utalii pia.